Polisi nchini Kenya wamewashikilia watu wawili wanaoaminika ya kwamba ni Watanzania. Mmoja anafahamika kwa jina la Abdurahmani Shafii Mkotwili mwenye umri wa miaka 25 na mwingine ni Sadam Jafari Kitia mwenye umri wa miaka 30, waliokiri ya kwamba walikuwa wakielekea kujiunga na mtandao wa Al-Shabaab nchini Somalia. Serikali ya Kenya imethibitisha taarifa hizo kupitia ofisi yake ya DCI. Wawili hao walikamatwa eneo la Mayole baada ya kupotea njia ya kwenda Somalia, na walikuwa na notibuku iliyoandikwa kwa Kiswahili ambayo walikuwa wakiitumia kuwaongoza kutoka Tanzania hadi Jilib, Somalia. Kukamatwa kwao kumekuja wiki mbili baada ya Watanzania wengine watatu, Abdul Saifu Salim, Zuberi Ngare Mtondo na Sefu Abdallah Juma, waliodaiwa pia kuwa katika harakati za kujiunga na kundi hilo la Al-Shabaab nchini Somalia, kukamatwa Garissa nchini Kenya. Ayo TV na millardayo.com. Kwa taarifa nyingine kama hizi, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Millard Ayo. Tembelea millardayo.com na usisite kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo.